Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia maisha ya sahaba mtukufu ambaye ni Bilali radhiyallahu anhu. Bilali radhiyallahu anhu ni mmoja wa wale wanaojulikana vyema katika kundi la masahaba kama muadhini wa msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa kila linapotajwa jina la Abu Bakar radhiyallahu anhu akisema, bwana wetu aliyemkomboa bwana wetu, akimkusudia Bilali bin Rabah radhiyallahu anhu. Wanasema wanavyuoni kuwa unapomsikia Umar radhiyallahu anhu akimuita mtu bwana wetu, basi tambua ya kuwa huyo mtu ni mtu adhimu. Imeandikwa katika Siyar al-A'lam an-Nubala kuwa Bilali radhiyallahu anhu ambaye asili yake ni Mhebesh, yani Muethiopia, alikuwa mweusi sana, mwembamba, mrefu na mwenye nywele ndefu. Bilali radhiyallahu anhu alikuwa ni mtumwa wa kabila la Bani Jumhi na maisha yake yalikuwa kama mtumwa yoyote wa kawaida pale Maka. Hakuwa na uwezo wala uhuru wowote isipokuwa kuwatumikia mabwana zake watu wa kabila la Aljumhi. Baadaye Bilali radhiyallahu anhu alimilikiwa na kafiri mmoja mkubwa katika mji wa Maka ambaye alikuwa akijulikana kama Umayya bin Khalaf. Mara baada ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuanza kuwalingania watu katika dini ya Kiislamu kwa jahari, Bilali radhiyallahu anhu akawa anasikia habari za dini hii mpya na habari za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na habari hizo zilikuwa zikimfurahisha sana kila anapozisikia, hasa kutoka kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa kila anapopata fursa akimwendea Bilali na watu wengine pia na kuwahadithia juu ya dini ya Uislamu. Bilali radhiyallahu anhu akaslimu mikononi mwa Abu Bakar radhiyallahu anhu aliyekuwa akifanya kazi kubwa sana tokea siku ya mwanzo katika kuwalingania watu katika dini hii ya Uislamu. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa akiwalingania watu waliokuwa huru na akafanikiwa kuwasilimisha watu watukufu wakiwemo watano katika wale 10 waliobashiriwa janna. Wa kwanza ambaye alikuwa akiitwa Uthman bin Affan, na wa pili alikuwa akiitwa Az-Zubair bin Awam, watatu alikuwa akiitwa Abdurrahman bin Auf, na wanne alikuwa akiitwa Saad bin Abi Waqqas, na watano alikuwa akiitwa Talha bin Ubaidullah radhiyallahu anhum, na wengineo wengi. Abu Bakar radhiyallahu anhu pia alikuwa akiwalingania watu wasiokuwa huru kama vile Bilali radhiyallahu anhu aliyekuwa rafiki yake sana Abu Bakar radhiyallahu anhu tokea hata kabla ya Uislamu na wengineo pia. Bilali radhiyallahu anhu alifuatana na Abu Bakar radhiyallahu anhu mpaka kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam na kuzitamka shahada mbili mbele yake, na kwa ajili hiyo akawa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuingia katika dini hii tukufu ya Uislamu. Uislamu ulipoanza kuenea katika mji wa Makka na baadhi ya Makuraishi kutambua kuwa watumwa wao walikuwa wakiingia katika dini hii ya Uislamu kwa siri, tena kwa wingi zaidi, hapo wakaanza kuwatesa kwa kuwaonjesha kila aina ya adhabu. Miongoni mwa Waislamu wa mwanzo waliokuwa watumwa na wakapata adhabu kubwa kutoka kwa washirikina wa Makka ni Sumaiya mama yake Ammar aliyekuwa mke wa Yasir radhiyallahu anhum, waliokuwa na asili ya Kiyemen.
Walikuwa wakiadhibishwa sana, na kila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anapopita nje ya nyumba yao alikuwa akiwaambia maneno yafuatayo: kuweni na subra enyi watu wa nyumba ya Yasir, kwani hakika waadi wenu ni janna, yani ahadi yenu ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sumayya radhiyallahu anha alifariki akiwa anateswa na akapata bakhti ya kuwa shahidi wa mwanzo katika dini ya Uislamu. Bilali radhiyallahu anhu naye alipata sehemu kubwa ya adhabu, kwani bwana wake Umayya bin Khalaf aliyekuwa mtu khabith sana alikuwa akimtoa nje wakati wa jua kali linalounguza mwili na kumvua nguo zake zote, kisha anamlaza juu ya mchanga wa jangwani unaounguza na kumwekea jiwe kubwa sana juu ya kifua chake, huku akimwambia, utabaki hivyo hivyo mpaka ufe, isipokuwa kama utamkanusha Muhammad na kumtukana, kisha urudi tena na kuiabudu miungu yako Lata na Uzza. Bilali radhiyallahu anhu alikuwa akimjibu kwa kusema ahadun ahadun, yani ni mmoja Allah, ni mmoja Allah. Bilali radhiyallahu anhu aliwahi kuulizwa kuwa kwa nini ulikuwa ukiendelea kusema hivyo, yani ahadun ahadun, ni mmoja Allah, ni mmoja Allah, na hali unajua kuwa maneno hayo yanawaghadhibisha na kwa ajili hiyo wao wataendelea kukuadhibu, kwa nini? Hapo Bilali radhiyallahu anhu akawajibu, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama ningekuwa nalijua neno jingine lolote lile linaloweza kuwakasirisha zaidi ya hili, basi ningelitamka neno hilo. Hakika neno ahadun ahadun, ni mmoja Allah, ni mmoja Allah, lilikuwa likimkera sana Umayya bin Khalaf, na kila anapolisikia alikuwa akijawa na ghadhabu, na ghadhabu zake pamoja na hasira zinampanda, na akawa anampiga Bilali radhiyallahu anhu kama mwenda wazimu. Bilali radhiyallahu anhu akawa anaendelea kuadhibishwa, na yeye alikuwa akiendelea kustahimili, huku akiendelea kulitamka neno lake hilo linalosema ahadun ahadun, ni mmoja Allah, ni mmoja Allah, mpaka Umayya mwenyewe akashindwa. Kwani kila siku baada ya kumtesa wakati wa mchana alikuwa akimfunga kamba shingoni na kuwakabidhi watoto wadogo na wenda wazimu waliokuwa wakimburura Bilali radhiyallahu anhu na kuzunguka naye mjini Makka, huku wakimzomea na kumpiga. Na yeye Bilali radhiyallahu anhu alikuwa akiendelea kusema ahadun ahadun, ni mmoja Allah, ni mmoja Allah. Siku moja Abu Bakar radhiyallahu anhu alipokuwa akipita akamuona Bilali radhiyallahu anhu katika hali ile ile ya kuteswa, akamwambia Umayya bin Khalaf, umwogopi Allah wewe? Unamtesa namna hii maskini huyu, mpaka lini utaendelea hivi? Hapo Umayya bin Khalaf akamwambia, wewe ndiye uliyemharibu huyu, kwa hivyo sasa muokoe wewe kama una uwezo. Hapo Abu Bakar radhiyallahu anhu akamnunua kwa wakia 5 na akamwacha huru kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya hapo Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa keshawanunua watumwa 6 na kuwacha huru, na Bilali radhiyallahu anhu alikuwa wa 7. Bilal akaepukana na adhabu, na Abu Bakar radhiyallahu anhu bila shaka akapata ujira mkubwa kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar radhiyallahu anhu aliendelea na kazi hiyo hiyo ya kuwanunua watumwa na kuwaacha huru, Na ulama wa tafsiri wamekubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimsifia Abu Bakar radhiyallahu anhu katika aya ya 17 katika Suratul Lail pale aliposema: wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la walasawfa yarda. Maneno haya kwa lugha ya Kiswahili yanasema kuwa na ataepushwa na moto wa Jahannam mwenye takwa kabisa, ambaye anatoa mali yake kujitakasa, na hali hakuna mmoja yoyote aliyemfanyia fadhila yoyote hata amlipe, isipokuwa kutaka wajihi, yani radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake aliyetukuka, na bila shaka atakuja kuridhika. Hii ni Suratul Lail aya ya 17 mpaka ya 21. Abu Bakar radhiyallahu anhu akaondoka hapo pamoja na Bilali radhiyallahu anhu na kwenda mpaka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na alipokuwa akiondoka naye Bilali radhiyallahu anhu, Umayya akamwambia maneno yafuatayo: ondoka naye hapa, na hapa kwa Lata na Uzza kuwa ungekataa kumnunua kwa wakia 5, basi hata kwa wakia moja tu ningekuuzia. Hapo Abu Bakar radhiyallahu anhu akamjibu kwa dharau kwamba wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, lau kama ungetaka nimnunue kwa wakia 100, basi ningekupa hizo wakia 100 na ningemnunua. Subhanallah. Basi hapo wakaongozana moja kwa moja hadi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifurahi sana kupita kiasi alipomuona Bilali radhiyallahu anhu akiwa huru, na akawabashiria Waislamu juu yake, na akamfanya baadaye kuwa ni muadhini wake wa mwanzo katika Uislamu. Kwani Bilali radhiyallahu anhu alikuwa na sauti nzuri sana. Mji wa Madina ulikuwa ukitulia pale anapoadhini Bilali radhiyallahu anhu, na watu walikuwa wakikimbilia msikitini mara tu wanapoisikia sauti ya Bilali radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akimpenda sana Bilali radhiyallahu anhu na akistarehe sana kila anapoisikia sauti yake. Siku ile Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoingia na majeshi yake kuuteka mji wa Makka, na baada ya kusafishwa msikiti wa Makka kutokana na masanamu yaliyokuwa yamejaa humo, aliingia msikitini na kuufunga mlango. Nyuma yake akiwa yeye na Bilali na Usama radhiyallahu anhu peke yao ndani ya msikiti. Na katika riwaya nyingine aliingia pia na Uthman bin Talha radhiyallahu anhu, na kuwaacha watu wa kabila lake na watu wa nyumba yake pamoja na maswahaba wakubwa wakubwa kama vile Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman na Ali radhiyallahu anhum nje ya msikiti. Hapa ni kuonyesha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni jinsi gani aliwapa kipaumbele wale watu wote ambao walikuwa wakionekana wanyonge katika macho ya watu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamtaka Bilali radhiyallahu anhu apande juu ya Kaaba na kuadhini, na Bilali radhiyallahu anhu akafanya hivyo kama alivyomwamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imepokelewa katika hadithi, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Bilali radhiyallahu anhu, ewe Bilali, nieleze juu ya amali njema kabisa unayoitenda, kwani nimesikia sauti ya viatu vyako vikiwa mbele yangu peponi. Bilali radhiyallahu anhu akajibu, ewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sijafanya amali yoyote niliyoiona kuwa ni bora kwangu isipokuwa kawaida yangu mimi kila nikitawadha huswali kadri ninavyojaliwa kuswali. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hilo ndilo lililokufikisha janna. Bilali radhiyallahu anhu hakuwa tu akimiliki sauti nzuri, bali alikuwa pia ni shujaa na alishiriki katika vita vyote walivyopigana Waislamu na vile alivyoshiriki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani yake, na pia vile asivyoshiriki. Na alikuwa Bilali radhiyallahu anhu ni mpiganaji mzuri sana. Alishiriki katika vita vya Badri na kupigana kwa ushujaa mkubwa, na yeye ndiye aliyemuua Umayya bin Khalaf baada ya kutekwa na Waislamu katika vita hii. Ingawaje daraja yake kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake radhiyallahu anhum ilikuwa kubwa, lakini Bilali hakuwa mtu mwenye kujiona na wala kujivuna na wala mwenye kutakabar, bali alikuwa ni mnyenyekevu sana kwa Waislamu wenzake, huku akichunga nafsi yake, jambo lililomfanya aheshimiwe zaidi na maswahaba wenzake radhiyallahu anhum. Katika kitabu cha Siyar al-Allam an-Nubala cha Imam Adh-Dhahabi na katika Al-Bidaya wan-Nihaya cha Ibn Kathir imeandikwa kuwa siku ile alipokwenda yeye na ndugu yake kuposa katika nyumba moja ya watu wa kabila la Kiyemen, aliwaambia, mimi ni Bilali na huyu ni ndugu yangu Abshan. Sisi ni watu wa Habesh, tulikuwa tumepotoka na Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza, na tulikuwa watumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akatukomboa. Kama mtakubali kutuozesha watoto wenu, alhamdulillah, na tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtakataa, basi Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Bilali na ndugu yake walioa katika nyumba hiyo. Hali aliyokuwa nayo Bilali radhiyallahu anhu siku aliyofariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maisha yake yote Bilali radhiyallahu anhu alikuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tena ukaribu wa hali ya juu. Kila siku alikuwa akimwadhinia, huku Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifurahishwa sana na sauti yake. Na yeye Bilali radhiyallahu anhu kwa upande wake alibahatika kuweza kuyatia nuru macho yake kila siku kwa kumuona kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asubuhi na jioni, mchana na usiku, mpaka siku ile Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoisalimisha roho yake kwa Mola wake. Siku ile Bilali radhiyallahu anhu aliingia chumbani kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kumtizama kipenzi chake kwa mara ya mwisho. Hapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefunikwa na kulazwa juu ya tandiko lake, na Bilali radhiyallahu anhu akawa anamtizama kwa huzuni kabisa, huku machozi yakimlengalenga. Aliposhindwa kumiliki nafsi yake, Bilali radhiyallahu anhu akaanza kulia. Alilia sana kwa kwikwi, na baada ya muda akatulia. Kisha akasogea mbele yake na kumswalia. Baada ya kumswalia Bilali radhiyallahu anhu akatoka chumbani kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, huku machozi yakiwa yanaendelea kumiminika shavuni mwake. Usiku uliofuata Bilali radhiyallahu anhu hakuweza kupata usingizi hata kidogo, Kutokana na huzuni iliyomjaa moyoni mwake, na hasa kila anapokumbuka kuwa hatoweza kumwona tena sahibu yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama alivyokuwa akimuona kila siku mbele ya macho yake. Akawa katika hali hiyo usiku kucha mpaka ulipokaribia wakati wa swala ya alfajiri. Hapo akatoka na kuelekea msikitini kama kawaida yake kwa ajili ya kuadhini. Na ulipoingia wakati wa adhana akaanza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Alipotaka kutamka ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hapo akashindwa, pumzi zilimkaba, sauti ikashindwa kutoka. Na aliposhindwa kumiliki nafsi yake, machozi yakaanza kumiminika. Na watu waliposikia kukatika kwa adhana na kilio cha Bilali radhiyallahu anhu, watu wote waliokuwepo msikitini nao pia wakaanza kulia. Na baada ya kuweza kuimiliki nafsi yake, Bilali radhiyallahu anhu akaikamilisha adhana kwa sauti ndogo na hakuweza kuinyanyua sauti yake. Baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuzikwa, Bilali akaondoka na kujitenga mbali kidogo na watu, huku akilia kwa huzuni. Ulipoingia wakati wa swala, watu wakawa wanamsubiri Bilali radhiyallahu anhu awastareheshe kwa kuadhini kwa sauti yake nzuri, lakini Bilali radhiyallahu anhu hakuadhini. Watu wakamkumbusha kwa kumwambia, wakati wa adhana ushaingia, ewe Bilali. Hapo Bilali akasema huku machozi yakimlenga, sitoadhini tena baada ya leo, bora aadhini mwingine badala yangu. Wakati wa ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu anhu alimtaka Bilali radhiyallahu anhu aadhini. Hapo Abu Bakar radhiyallahu anhu akamwambia Bilali, ewe Bilali, adhini. Bilali radhiyallahu anhu alikataa kata kata, huku akisema, ikiwa ewe Abu Bakar ulinikomboa kwa ajili ya nafsi yako, basi nikamate. Ama ikiwa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, basi niache na Allah wangu, mimi sitoweza kuadhini. Hapo Abu Bakar radhiyallahu anhu akamwambia, nilikukomboa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah peke yake. Bilali radhiyallahu anhu akamjibu kwa huzuni, basi mimi sitoweza tena kuadhini baada ya kufa kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufariki Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Bilali radhiyallahu anhu akataka kwenda kupigana jihadi, lakini Abu Bakar radhiyallahu anhu alimkatalia akamwambia, na kuomba ewe Bilali kwa ajili ya Allah, kwa heshima na taadhima na kwa hisani yako, umri wangu ushakuwa mkubwa sana na siha yangu ishadhoofika na ajali yangu ishakaribia. Tafadhali ewe Bilali, baki hapa pamoja na mimi. Hapo Bilali radhiyallahu anhu akakubali kuwa pamoja naye mpaka Abu Bakar radhiyallahu anhu alipofariki dunia. Alipotawala Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, naye pia alimtaka Bilali radhiyallahu anhu aadhini, naye akamkatalia pia ombi lake. Kisha Umar radhiyallahu anhu akamuuliza, basi yupi unaona nimpe kazi ya kuadhini ewe Bilali radhiyallahu anhu? Hapo Bilali radhiyallahu anhu akasema, Saadi, kwani yeye aliwahi kuadhini wakati wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bilali radhiyallahu anhu akamwendea Umar radhiyallahu anhu na kumuomba amruhusu kwenda kupigana jihadi. Hapo Umar radhiyallahu anhu naye akamwambia, Ewe Bilali, hutaki kubaki pamoja nami kama ulivyokuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kisha pamoja na Abu Bakari? Hapo Bilali radhiyallahu anhu akasema, natamani kwenda kupigana jihadi ewe Umar, na naona kuwa jihadi ni miongoni mwa amali bora kupita zote, naomba na mimi nishiriki. Hapo Umar radhiyallahu anhu akamwambia, fanya kama utakavyo ewe Bilali. Hapo Bilali radhiyallahu anhu akasafiri kuelekea nchi ya Sham na kujiunga na jeshi lililokuwa likiongozwa na Abu Ubaida Amir bin Jarrah radhiyallahu anhu. Mwishoni mwa uhai wake ilikuwa ni vigumu sana kwake Bilali radhiyallahu anhu kuishi katika mji wa Madina, ambapo atamkumbuka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye kila hatua na kipembe. Kwa hivyo akaondoka Madina na kuamua kupitisha uhai wake wote uliobaki akifanya juhudi katika njia ya Allah. Mara moja aliona ndotoni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ewe Bilali, imekuwaje hunitembelei? Muda mfupi baada ya kuamka, Bilali radhiyallahu anhu alitoka na kuelekea tena Madina. Alipofika hapo, Hasani na Huseini radhiyallahu anhuma, wajukuu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walimuomba adhini. Bilali radhiyallahu anhu hakuweza kuwakatalia, kwani walikuwa ni vipenzi sana kwake. Lakini muda mfupi baada ya adhana kusomwa, watu wote wa Madina walilia wazi wazi kwa huzuni na kwa kukumbuka siku zilizopita za furaha za uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hata wanawake walitoka nje ya nyumba zao huku wanalia. Bilali radhiyallahu anhu aliondoka tena katika mji wa Madina baada ya siku chache na kufariki huko Damascus katika mwaka wa 20 Hijiria. Bilali radhiyallahu anhu alifariki akiwa na umri uliopindukia miaka 60 kwa maradhi ya tauni yaliyowaua watu wengi sana katika nchi ya Sham. Inasemekana kuwa roho yake ilipokuwa ikimtoka, mke wake alikuwa akimwambia maneno ya huzuni. Huzuni iliyoje, huzuni iliyoje ewe mume wangu. Lakini Bilali radhiyallahu anhu alikuwa akiyafumbua macho yake akasema, bali furaha iliyoje, furaha iliyoje, kesho nitaonana na wapenzi wangu, yani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na maswahaba wake watukufu. Haya ndiyo ilikuwa kwa ufupi maisha ya Sayyidina Bilali radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtumwa mdhaifu, mdhalili, lakini akajapata sharafu kubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo kwa yoyote yule ambaye atatekeleza ibada za Allah ipasavyo na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atapata mwisho ulio mwema. Namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale yote yaliyo mema. Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Allah, tunakuomba umsamehe Sayyidina Bilal na umrehemu, na ulijalie kaburi lake ni miongoni mwa mabustani ya Janna. Amin. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yako hii ya Neema ya Uislamu. Nia na madhumuni ni kusogeza mbele Uislamu, na pia usiache kucomment, kushare ili simulizi hii iwafikie wengi na wengi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.